Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Sisi tuna mtihani mkubwa sasa wa rushwa kwenye chama chetu. Viongozi nyinyi vijana mnawezekana mna uwezo mkubwa, kwa maana mna shule, mmesoma, uwezo wa kutuongoza mnao, lakini hamwezi kupata dhamana ya uongozi kwenye chama chenu na kwenye serikali. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi hamna uwezo wa kutoa rushwa, hamna pesa, lakini uwezo wa kutuongoza mnao. Sasa kazi yenu kubwa kama vijana, nyinyi ndio kweni mstari wa mbele kutuambia hapana, hatutaki rushwa. Lakini mkianza kubeba mikoba ya watu, nyinyi ndio mnaanza kuua chama chenyewe na jumuiya yenyewe, kwa sababu nyinyi mnaiondoa nafasi yenu. Nilikuwa nawaambiaga watu, Mwalimu Nyerere ana maneno alikuwa anawaambia watu kwa kuonyesha anachukia. Anasema ilikuwa ikibainika kwamba mtu ametoa au amepokea rushwa, anapelekwa mahakamani. Akishahukumiwa, kabla ya kuingia gerezani, anamtandika viboko 12 siku ya kuingia.
Jina naitwa CDI Juvenali Rafael Shirima, ni mwenyekiti wa Umoja Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Moshi Vijijini. Siku ya leo tulikuwa na baraza la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Moshi Vijijini. Pia alitoa wito sisi vijana kukataa rushwa na kupinga vikali swala zima la rushwa. Na sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Moshi Vijijini tumeafiki kwa umoja wetu, kwa pamoja wetu, kwa umoja wetu kwamba tutapinga rushwa kwa kufanya kwamba kila kata, kwa sababu wanabaraza wote wanatoka kwenye kata mbalimbali. Kwa sisi viongozi wote tunapoona popote swala la rushwa linatokea, sisi tutakuwa wa kwanza kulinda serikali yetu na kukataza rushwa isitokee. Lakini sisi mojawapo tutakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba hatutoi wala kupokea rushwa, na tutakuwa mstari wa mbele kwa sababu sisi vijana tuna uwezo wa kusema, kuwasema kwa wananchi, kusema kwa viongozi mbalimbali wanaochukua rushwa waache, lakini pia kuwaeleza wananchi kwamba wasitoe rushwa, ikiwa jukumu letu kubwa ni kusema. Kwa hiyo tuna kila jukumu na tumetoa maagizo kwamba kila kiongozi aende akaseme, kila mmoja wetu aende akaseme kwa wananchi na kuwashauri kila mmoja kukataa rushwa, ili tuenda sambamba na kasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anakataza rushwa, na ili tuweze kuendesha taifa letu salama.
Rushwa ni kitu kibaya ambacho kinasababisha kwamba ukipokea rushwa, yani kwanza rushwa kama rushwa ni kitu ambacho yani hutakiwi kama kijana kukikubali, kwa sababu kinaweza kikakutoa kwenye malengo yako, kikakuharibia future na career yako popote pale ambapo unapotaka kwenda. Kwenye uchaguzi tunatazama rushwa kama kitu ambacho kwa vijana, kwa jinsi somo lilivyoeleweka, naamini vijana wamepokea vizuri na kwenye uchaguzi hawatoenda kufanya kitu kama hicho.
Maana swala la rushwa rushwa inaweza kufanya mtu akawa kiongozi wa rushwa na sio kiongozi wa wananchi. Maana yake alivyokuwa anatufundisha pale akatuelekeza, sisi tumefurahia kwa sababu yeye ana wito wa kufundisha vijana, kwa sababu alishasema alishapitia kwenye jumuiya ya vijana. Kwa hiyo ametufundisha kwa hizo dakika chache, tumemuelewa na akatufundisha kwamba sisi vijana tusipende rushwa, bali tupende kuchagua viongozi na sio rushwa. Changamoto ya vijana sasa kutokana na vijana jinsi hawajishughulishi na shughuli, hawana kipato. Kwa hiyo akiona kama mgombea amekuja kwa njia hii, lazima ndo apatie kipato hapo. Ndo swala la rushwa linavyoendelea kwa njia hiyo. Na washauri vijana kwamba tusipende rushwa, tujishughulishe na kazi, tuwe na vipato na pia tuipende na chama.